اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aula yote tumshukuruni Rabbu Jalla Jalalu. Katika darasa iliyopita tulisema kwamba mitume waja wema waliopita wakishikwa na mashakili mbalimbali walikuwepo wakikimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ilikuwa ni hiyo. Tukasema tutakuja kueleza uko mbele namna mitume ilivyokimbilia katika adhkari. Hivi leo watu wanadharau, wanakuwa wanazidharau hizi adhkar, lakini zina tija kubwa mno mbele ya maisha yetu, katika maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhera. Wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sisi wanadamu ametuumbia mitihani, na mitihani ipo na lazima tutakutana nayo, lakini issue, je, unaitatua kwa njia gani? Ya kumshirikisha Allah au unaitatua kwa njia ambayo Allah anairidhia? Ndio hili tunayatanabaishana, alimradi tuwe tunatatua mashakili yetu, matatizo yetu, maradhi yetu na pilika zetu kwa ujumla za kidunia kwa utaratibu ambao Allah anauridhia. Isiwe mtu alimradi tu pesa imeingia ya haramu ya halali, lolote mtu yuwafanya, alimradi wanasema mkono uende kinywani. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama, siku ambayo Allah asema katika Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto wake isipokuwa yule atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika. Wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi watazamaji, kwamba mitume ilikimbilia kwenye adhkar, hawakukimbilia kwenye kufunga, hawakukimbilia kwenye kusali, walikimbilia kwenye adhkar wakaokoka na mabalaa mazito. Mfano Hasan al-Basri kama sikosei. Sasa alishtakiwa na watu wake mashakili mbalimbali. Wa kwanza alimpelekea mashakili ya kuwa mtoto, akamwambia juu yako kufanya istighfar. Wa pili ukame, akamwambia istighfar. Watatu maisha magumu, akamwambia istighfar. Sasa wanafunzi wale wakawa wanashangazwa na kila anayekuja kuuliza matatizo tofauti, lakini jibu lake ni moja. Ndio akawaambia Nabii Nuhu aliwaambia watu wake walikuwa na shida ya ukame, walikuwa na shida kadha wa kadha, akawaambia istaghfiru rabbakum faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Nuhu akawaambia watu wake, mtakeni msamaha sana Mola wenu, hakika yake yeye ni mwenye kukubali msamaha wa waja wake. Wayafu an kathir, Allah hupenda kusamehe sana, mwingi wa kusamehe. Na Nabii Nuhu akawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mukishafanya istighfari itakuweje? Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin Wayaj'al lakum anhara, atawajalieni watoto, mali, riziki, atawanyesheni mvua yenye rahma. Lakini tija yake lazima mfanye istighfar. Sasa tunaona kwamba mitume wakiwaelekeza watu wao kukimbilia katika adhkar, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuh alipomezwa na chewa, Nabii Yunus alipomezwa na samaki chewa, kilichotokea hakusema jambo lolote. Nabii Nuh akasema baada ya kuingia katika vile visa vitatu, akaona hapa hakuna kitakachoniokoa zaidi ya adhkar. Alisemaje? La ilaha illa anta, ya Rabbi, hakuna mola wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa ni mwenye kujidhulumu. Hii nayo pia ni istighfar. Sasa tunaona wazi kwamba walikuwa wanapata na mashakili mazito wakikimbilia katika adhkar, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, fanajainahu minal gham, tukamuokoa katika ule mtikisiko wa lile balaa. Fanajainahu minal gham, tukamuokoa kutokana na yale mashakil. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo tutawaokoa waja wetu wema wenye kufuata nyayo kama hizi. Kiufupi ndugu yangu mtazamaji, adhkari ndiyo mpango mzima, istighfari ndiyo mpango mzima. Anasema yule ambaye amepuuzia adhkari za Allah akakimbilia anapopajua yeye, Allah tamtia tu dhiki ya maisha ya dunia na akhera. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu akaacha adhkari, akaacha utajo wa Allah, ataishi tu maisha ya shida, maisha ya dhiki. Kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tudumuni sana istighfar, salatu ala nabi, piga 1000, piga 1500, piga 2000. Istighfar, astaghfirullah alazim kulla dhanbi wa atubu ilayhi, piga mara 1000. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, piga mara 1000. Baada ya hapo nyanyua sasa mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie shida yako, Mwenyezi Mungu atamaliza. Mwenyezi Mungu ni mwingi sana wa rehema, na laiti kama Allah asingekuwa ni mwingi wa rehema kwetu, mimi na wewe tusingekuwa tunaona, tusingekuwa tunasikia, tusingekuwa tunafanya, tusingekuwa tunatembea, tusingekuwa tunazungumza. Hii yote ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na waja wake wema. Tujisogezeni kwa Allah, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna njia dogo kubwa, fafiru ila Allah, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, turudi kwa Allah, tufanyeni istighfar, tilawatul Quran, qiyamul laili. Tusiende kwa vibwengo na vinyankera na mashetani, watatuingiza motoni. Duniani watatupa maisha ya dhiki, na tukiondoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia Allah atakuwa ametughadhibikia. Allah asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamei kamwe mshirikina, husamee makosa mengine tu kwa yule anayemtaka. Kwa ajili hiyo turudini kwa Allah. Bora ufe dhalili, huna chochote, masikini, duni, lakini simama na tauhidi yako ya la ilaha illa Allah, pasina kumshirikisha Allah, kuliko ukafa na mamali tele, lakini mamali yenyewe ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na ushirikina. Allah tukubali, Allah tusimamie, Allah atukutanishe na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tukiwa ni waja ambao tumetakasika na mazambi, japo kwa asilimia fulani, japo hatutaweza kuyawacha yote na tukayafanya yote. Sisi ni tuna mapungufu, annuqsanu lana wal kamalu lillah, lakini tufanye kadiri pale Mwenyezi Mungu alipotuafikisha nguvu zetu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Hatuna la ziada, twawatakia kila la kheri, utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى